Debora Fernandes Mavambo anaanza? Kwa nini Shomari Kapombe anaanza? Kwa nini anatoka fulani anaingia fulani? Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hicho ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa ananidai kwenye mechi nyingine. Sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi. Yeah.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwake.
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes.
Hata kama amefunga.
Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hata kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda mpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujijengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Debora Fernandes, kama Steven Charles Ahoua, sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali?
Manula amerejea langoni na ameondoka na clean sheet. Kiwango chake mnakizungumziaje tangu ametoka kwenye majeraha? Aishi Salum Manula.
Kiwango chake
Kuna moja aliilukia juu K, ukaanza kusema kweli hii ni yeye Manula.
Mashabiki mkasema yes, mkashangilia.
ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula. Akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula
Ushindani unauona upande wa magolikipa,
Kwa Manula na Kamara.
unaupima kwa kiasi gani?
Mbona kwa Manula kidogo umenywea K? Kama umepata ganzi.
Usinichote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Kamara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule historia yake mnaijua? Kamara. Yule alikuwa namba 6.
Musa Kamara
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Kamara toka tuwe Tanzania mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira unadaka kwa mkono. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira, kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Kamara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Kamara, unasema Kamara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Kamara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7.
wanasema mwenye nafasi yake karejea sasa, ndio huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama mimi kwa sasa Kamara.
Wewe ungeondoka na nani hapo? Kwenye first 11 yako kama K, yes.
Yes, kwa sasa Kamara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu. Nimemaliza.
Bado hujamaliza. K, kiwango cha Augustine Okajepha siku
Kila mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji.
Yaani mimi ndo wakili. Watu.
Tumeona mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mnazungumziaje? Mnaona ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika?
Tukisema kipimo kweli, unajua Simba sasa hivi haina michezo eh? Kwa hiyo tumekuja kucheza hii, ni viongozi walichofanya ni kipimo sahihi, kwa sababu huyu sio mbaya huyu. Ukitaka kumjua muulize wakati ule Pyramid walivyoingia ilikuwaje. Si umeona alikuwa mechi ya mwisho anatakiwa kumbidua Al Ahly. Al Ahly yeye abaki aende yeye. Si unajua alienda kule Misri Cairo akafa ndo akatoka, lakini kundi lao kama unavyokumbuka alikuwepo Mamelodi, Al Ahly, Pyramid na wao, lakini wao hawajashika.
Pia alimtoa mtani.
Hiyo sasa usiseme mtani, si kitu cha kawaida. Wakati anamtoa anamuondoa kwamba klabu bingwa usiingie, alimuondoa huyu, hiyo inajulikana hiyo, hamna mtu asiyojua. Timu tumeiona timu nzuri, na leo tumekuja kufanya mazoezi.
Kuhakikisha wachezaji wote wanacheza na kila mchezaji akaonyesha alichonacho, na kweli wameingia. Tumecheza na timu kubwa kabisa, tumekuja, wameingia, wamefanya vizuri, wamefanya vizuri wachezaji wote.
KMC umekuwa ni uwanja rafiki kwa mastraika wenu kwa maana ya Dese Mukwala, Valentino Mashaka Mashaka na hata Leonel Ateba. Unauzungumziaje kwanza pichi ya KMC, lakini goli la Leonel Ateba mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Simba Sports, mechi ya kirafiki kwa upande wa kimataifa?
Uwanja hauamui mechi, hilo la kwanza. Uwanja hauamui mechi. Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo wanaamua mechi. Na tukifika nakwambia kabisa, uwanja hauamui mechi.
Tunahifadhi maneno yako hayo. Uwanja hauamui mechi. Sawa.
Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo tunaamua mechi. Umenielewa eh? Yeah. Ukiwa pichi pamoja iko hivyo, lakini ukiwa na wachezaji wazuri watafanya mazuri. Wengine wamesema kiwanja kidogodogo kama kitenesi, wengine nini, kweli ni kidogodogo, lakini unaona Simba pasi zinatembea, kila mchezaji unaona anaonyesha uwezo wake. Leo Chasambi karudi, mmeona balaa lake eh? Lakini ukiangalia kina Kijili mnaona Valentino Mashaka ndo usiseme leo tu ndo ile kosa kosa, mabahati haikuwa yake akufunga, lakini kosa kosa nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi Simba atafanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji. Ujue ukiwa na wachezaji wote hawakuchomeshi, basi jua timu itafanya vizuri na mchezaji utaperform. Lakini ukipata wachezaji watatu wanne wanakuchomesha, timu haitaonekana vizuri. Leo hii kila mtu akikaa Chefondo Maloni vipi vipi, unamuona sasa hivi Simba kufungwa mtihani kupata goli. Lakini zamani unashangaa unacheza na timu ndogo, unaona ushapigwa mbili, ushapigwa tatu, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wanatuchomesha. Umeona? Kwa hiyo hii ya sasa hivi Simba wote wote, kwanza ukiwaangalia tu kambini nyewe wenyewe mnawaona wachezaji wote wana upendo. Lakini ukiacha wachezaji wote wana upendo, ukija hata wale special team wote lao moja wana upendo, hamna mtu anamnunia mwenzake na nini. Kwa hiyo Simba hii ya ubaya ubwela sasa inaenda kufanya maangamizi makubwa kwenye mashindano ya shirikisho, kuhakikisha kwamba tunaleta jina lingine hapa, kwa sababu jina la ilicheza fainali timu ya Tanzania hiyo tayari Simba ndo tulianzisha, baadaye wakaja wenzetu Ngogwe.
Young Africans
Ngogwe. Lakini tumekuja tena tunataka sasa hivi shirikisho sisi twende tukachukue kabisa, alafu na wao wafate.
Kombe la luza ile. Kombe la luza.
Waliita luza kwa sababu wao walikuwa hawapo kokote, kama unakumbuka. Walikuwa wao hawapo kokote. Unajua walikuwa wakiingia tu wanaondoka. Wakiingia tu wanaondoka. Kwa hiyo wewe ukifuata maneno ya yule Ashura Cheupe utapotea. Sasa hivi hawamtaki. Ashura Cheupe sasa hivi hatakiwi.
wanampangia majukumu mengine.
Jimmy Kindoki ana faida kuliko.
Hawajasema hawamtaki. Wamesema anapangiwa majukumu mengine.
Wanampangia majukumu mengine.
Sasa ukiambiwa hivyo ndo hawamtaki hivyo. Wewe hujamuona yule ndugu yangu wa jina wangu Dulla Makabila karudi. Sasa ukimwona yule karudi yule watakaa bwana. Hawawezi kukaa zizi moja.
Wewe Mzalamu.
Sasa Dula Makabila si msanii.
Sasa Dula anahusiana nini?
Hawawezi
Dula anahusiana na nini na Yanga?
Yeye Dula si msanii tu wa Yanga, yule ni mfanyakazi wa Yanga.
Kwani Dula hakuwa anaomba aje kuimba nyimbo na Simba na akasema yeye Simba?
Sasa si mlimkataa? Mlimkataa.
Lazima si kwa sababu tunajua yule Ngogwe, lakini alikaa pembeni kwa sababu kuna mtu alipewa kipaumbele na yule mtu aliharibu mwenyewe ujue.
Sasa nguvu ya Dula, nguvu
Ndio maana akatolewa. Subiri kwanza nikwambie, we tulia, ukitaka kupata madini Jafet wa mipango unatakiwa utulie. Unajua siku yote, siku zote hizi wanavyofanyaga siku yao ya Mwinyikahe, siku ya mwananchi, Wazalamu tunasema Mwinyikahe, lazima waditungule. Kuditungula ni kuharibu. Umeelewa? Hii mnajua aliharibu nini? Na alioharibu mlimuona. Kaletwa msichana pale kuvalishwa nguo mbele ya umati wa watu, na pale watu wakakata prr. Likawekwa tangazo kule, watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV nini, kumbe mwanamke anavuliwa nguo, anavalishwa nyingine mbele ya viongozi na watu.
Hajavuliwa, akavalishwa pale pale juu.
Bana, ile ilokuwepo si imetolewa ikawekwa nyingine, alafu hivi watu wakaanza, oh, yule msanii mmoja akuja milioni 300, kakijua kile kipande, mama watoto wake unakwenda kunani upale na yeye yupo na hawala yake. Au kuona ile wakasema mtaoana lini na nini, kile ndo kilichomfanya akae pembeni ya Ashura Cheupe.
Anabadilishiwa majukumu.
Hamjui majo yako wapi?
Si kama rais wa nchi anapofanya uteuzi anamtoa waziri huku anampeleka katika
Yako wapi?
Kiliitisha kikao.
waziri.
Kwa hiyo dereva anaweza tena akatolewa kwenye udereva akaambiwa wewe tena ukawe mchekinoma mlinzi.
Inawezekana.
Yaani
Inawezekana
Si bosi wako kakupangia majukumu.
uwe dereva sawa sawa, baadaye upewe majukumu ya mchekinoma, yaani mlinzi.
Si bosi anakupa majukumu hayo.
Ndo tunasubiria sisi, tuko hai, si tupo? Mungu atupe uhai tuone.
Kwa maana mnamuogopa?
Sisi tunamuogopa mtu? Si unaona timu inatakata hapa?
Wasibadilishe maneno tu. Timu si unaiona inatakata?
Ndio.
Hii timu inaenda kufanya makubwa sana sana kwenye
Kiwale baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutokea Sudan. Bwana Kiwale, vipi? Matokeo yamekuwa rafiki kwako, umeridhika nayo?
Kwa namna tulivyocheza leo nimeridhika na matokeo, kwa sababu leo kocha alikuwa anafanya rotation ya wachezaji, anaangalia mchezaji upi anastahili, mchezaji upi anatakiwa kukaa bench. Lakini kwa mchezo mimi binafsi nimeridhika. Kwa Simba hii mimi kama nilivyoandika hapo, wasilete timu kwa Simba hii, kwa sababu namna tunapoelekea na huu striker wetu, hakuna striker ambaye anaitwa Lionel alafu akaa hajui mpira. Hakuna striker wa hivyo. Kwa hiyo kwa striker huyu na kwa namna mpira huu tunaocheza msimu huu watatusamee. Msimu huu tutapambana kweli kweli, na tunapoelekea timu yetu inatufurahisha kwa kweli.
Bwana, hii ndo Simba ya kimataifa.
Ya ndo hii Simba ya kimataifa, kwa sababu kwa kikosi kikiwa kocha akishatengeneza krimu ya kikosi chake cha kwanza, basi naamini kikosi kitakuwa kikubwa zaidi na kitakuwa bora. Msimu huu kama hatutaleta kombe letu huku Tanzania, sijui.
Mbona bado umekuwa mkizungumza story Kiwale, bado ni story kila siku tupa maneno, maneno ni mengi. Watu hawaoni sasa hiyo Simba kweli haina mpinzani kama Al Hilal. Wewe ukiwa nyumbani umeondoka na sare.
Kuondoka na hii sare ni kwa sababu light kama kikosi kile kilichoanza kingeendelea hicho hicho, hapo wangefungua hata 8 hawa. Umeona? Lakini kwa sababu kocha alikuwa anafanya rotation ya kikosi, anatoka huyu anaingia huyu, kuna wengine wamecheza na namba sio zao. Ili mradi kocha angalie, je, mchezaji akiwa uwanjani anafanya nini. Lakini kwa namna tulivyocheza hivi huku shirikisho watatusamehe, kwa sababu tunaona kabisa hakuna timu saizi yetu. Huku shirikisho timu saizi yetu hakuna. Kwa Simba hii ambayo imebadilika, kwa Simba hii ya kocha ambaye kocha kijana, kocha Bisho, anajua namna ya kutengeneza wachezaji na anajua namna ya kupangilia mavazi kwenye mwili wake. Kwa hiyo watatusamehe kwa kweli, watatusamehe.
Umeridhika na Ateba?
Sana. Ogopa sana ule striker, mpira unaelea afu anaupiga kama ulivyo, afu kipa hauoni. Yaani mpira unaweza kumpita kipa hapa hapa na hauoni. Ule mpira ni bunduki. Yule jamaa nguvu anazo, ball control anayo na anajua kupiga. Kwa hiyo wewe utasema huyo striker si tupewe nini sasa? Labda donda tufukuze nzi, lakini kwa striker huyu, striker tumepata.
Watani wanasema ni mzito.
Mzito? Nani anasema mzito?
Watani.
Kwanza yule hakuna beki katika mabeki wao, hakuna beki anaweza kumzuia yule. Nguvu anazo, kimo anacho, mpira anajua. Beki gani ambaye anaweza kumzuia yule? Beki yupi? Sio, unanielewa? Ndio maana alivyotoka yeye, kama amesema ndugu yangu, alivyotoka yeye kukakosekana replacement ya namna yake. Ndio maana mabeki kule nyuma wa Al Hilal wakawa wanafanyaje? Wana enjoy. Sio, unanielewa? Wana enjoy kwa sababu wanaona kabisa yule aliotoka. Yaani alivyotoka yule mpaka kocha akashukuru. Sio, unanielewa? Yule jamaa hafai. Hafai, hafai, hafai. Tarehe 19. Tarehe 10 wasilete timu. Wasilete timu.
Maana maneno hayo
Mimi si nakwambia, mimi nakwambia kabisa wasilete timu. Wakileta timu watauponza. Wasilete timu jamani. Hii Simba hii.
Simba hii tumeiona ikisare na watu wakiwa pungufu.
Kusale, mwandishi, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Kusare watu wakiwa pungufu ni ile rotation ya kikosi. Kuna mchezaji anaingizwa kwenye kikosi, unaona kabisa ni huyu mchezaji tunaenda kumjaribisha, sio kwenye mashindano. Naomba unielewe, tunaenda kumjaribisha kwa sababu hii ni friend match. Tumeenda kuwajaribisha wachezaji, lakini sio kila mchezaji anaweza kufit kwenye nafasi yake. Umeona, kwa hiyo ameshindwa kufit kwenye zile nafasi, ndio maana kimetokea cha kutokea.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba wana wachezaji wa majaribio na wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Katika kikosi chochote, kikosi cha wachezaji wengine kina wachezaji 28, 27, wengine wana wachezaji 24. Kwa hiyo inaenda kutokea, sio wachezaji wote ambao wanasajiliwa kwenye kikosi wanaweza kuwa ni wachezaji sahihi wa kuweza kuperform kila mechi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana umeenda kuona kwamba wachezaji wale muhimili walivyotoka, ndio maana hata wengine wakawa wanatamba. Wao wameweka full mkoko, yani kikosi chao pale ndio wamemaliza. Ndio.